Dasa. Serikali ya Marekani kupitia mashirika la USAID imetoa zaidi ya bilioni 3 kufadhili ujenzi wa kiwanda cha Pareto mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuwahudumia zaidi ya wakulima 90,000 mbali na kubuni nafasi za ajira kwa wakazi eneo hilo. Wacha nimpishe mwanahabari wetu Amina Abdirahman na mengi katika mseto wa habari.
Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema kuwa serikali yake inapania kufufua sekta ya ukulima wa Pareto uliodorora kuanzia miaka ya 90, huku akisema kuwa jumla ya dola milioni 12 zitatumiwa kufufua sekta hiyo na zingine milioni 10 zikifadhili ujenzi wa kiwanda cha Pareto cha Kentagra.
As the President also said in his remarks, the factory that we are breaking ground on today will support roughly 90,000 smallholder farmers spread across many counties. The U.S. government, through the U.S. International Development Finance Corporation, has committed $10 million to fund the construction of this facility.
Kwingineko, katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, shirika la Impact Kenya limeanzisha mradi unaonuia kusaidia na kuwezesha jamii zilizoathirika zaidi na kiangazi cha muda mrefu kilichowahi kushuhudiwa hapa nchini Kenya ili waweze kujikimu kimaisha kupitia mifumo mingine ya kuingizia kipato kando na utegemezi wao kwa mifugo pekee.
Hii project kukamilika, tungependa community wenyewe waweze kuistahimili effect of climate change. Kwa mfano, ukiwa na kiangazi na livestock ndio wanategemea sana livestock kwa shughuli zao zote. So tunataka kusema kama saizi livestock wameanza kuhamahama, je, wale watu watabaki nyumbani wataathiriwa na njaa na vitu kama hizo.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesema kuwa kesi za koti ni mojawapo ya sababu zinazokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi katika magatuzi. Akizungumza katika shughuli ya kuwaapisha maafisa watatu wa kaunti, Lusaka amesema tofauti za kisiasa zimerudisha nyuma miradi ya kaunti, huku akipendekeza mfumo wa Kimarekani.
And find out whether you are the chances of success. Because you see, even when Moses was liberating the Israelites, walimsumbua sana. What would have taken 2 weeks took over 4 decades. Wakihangaika huku, but eventually Joshua aliwafikisha Canaan. So what we know, we would have formed this government kitambo. But now we are here. This is about, we are, next month we are clocking a year. People still pulling us backwards.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.